Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Jambo hili ningeomba nichukue, unajua bunge katika kuendeshwa kwake huwa unaangalia na mabunge mengine na mambo yaliyotokea huko nyuma. Sisi tumekaa hapa muda mrefu, yaliyo kutokea mambo kama haya, lakini katika namna tofauti kidogo. Alipokuwa mzee Sitta ni spika. Katika mazingira kama haya aliliomba bunge limpuuze mbunge fulani enzi hizo, na kwa maana hiyo na mimi nakuombeni sana tumpuuze Masele na tumsamehe. Muoneeni huruma Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Acheni kupeleka umbea umbea kwa rais na uongo na fitina. Tunamyumbisha, tunamchanganya, tunamzeesha. Msimgonganishe waziri mkuu na spika, hawana ugomvi. Mgongana ya nini? Nilipeleka hiki kwa viongozi wangu, nilipeleka hivi. Uchonganishi mtupu, hamna ukweli wowote. Tuache hiyo tabia. Una jambo njoo kwa spika, wewe ni mbunge. Chukua wako wabunge wenye heshima zao wengi tu, wote hapo mna heshima zenu. Chukua wenzako watatu, wanne, watano, njoo kwa spika, kaa naye, bwana, jamani, spika nifanyie mema. Tutajadili tu, tutafika mahali tutaelewana tu, tutaelewana tu. Hili la haki, haki, haki na haki zangu, haki zipi? Haki ni za huko, sio hapa. Naomba nimalize. Hata huyo rais huyo unayemtuhumu huyo, mimi sijui mambo yenu huko huko kwake. Yaani ukipewa madaraka fulani huko, ofisi ya huko ndio inayoshughulika na mambo yako. Hivi unaponidai mimi nikupe walinzi wa usalama wa taifa wakae hapo mgongoni kwako, mimi nawatoa wapi? Niambieni wabunge, mimi nawatoa wapi? Acha Masele, acha nyumba kubwa, sijui magari mavieti, mimi nayatoa wapi? Hivi vitu ni rais ndio mwenye mamlaka ya kutoa vitu hivyo. Kama hajaniambia siwezi kukupa, na kujibu kila wakati hivi vitu siwezi, mpaka mwenye mamlaka aseme hunielewi, NDUGAI mbaya. Mimi hayo nitayatoa wapi? Majumba ya kukupa, magari, manini, walinzi mgongoni, nitatoa wapi? Ndio maana nikamwambia acheni habari ya kupiga piga makofi, ushabiki nini. Kwa hiyo nawaombeni waheshimiwa wabunge, jambo hili mwenyekiti mtoa hoja aliishia hapa, tusamehe na kupuuza, tuendelee na mambo ya maana zaidi. Asanteni sana. Nawashukuru sana kamati ya maadili, mmefanya kazi kubwa. Leo peke yake mmemaliza shughuli zenu saa 8 usiku kwa jinsi ambavyo mmehangaika. Nawashukuruni sana na tuendelee kufanya kazi hii njema. Hatuna ubaya na mtu yoyote, ni tabia yako. Nashukuru sana. Baada ya hapo, naomba tuendelee na ajenda za leo.
Subscribe MCL Digital.